Idara ya uvuvi huko Zanzibar imesema inaendelea na mkakati wa uwekaji wa matumbawe ya bandia ili kuongeza mazalia ya samaki, na hii ni kutokana na matumbawe ya asili kuharibiwa kutokana na shughuli za uvuvi ambazo hazizingatii usalama wa matumbawe hayo. Mratibu wa maeneo ya hifadhi za uvuvi Zanzibar, Jala Simba Hamis, amesema uwekaji huo wa matumbawe utasaidia kuongeza uzalishaji wa samaki katika maeneo matano yaliyotengwa kwa shughuli hiyo. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Wakati Zanzibar ikizalisha zaidi ya tani 30,000 za samaki kwa mwaka, bado suala la uhifadhi wa viumbe vya baharini ikiwemo matumbawe, ambayo ndiyo sehemu muhimu ya kuhifadhi mazalia ya samaki, kumekuwa na changamoto katika maeneo mengi visiwani humu. Katika kuhakikisha uzalishaji wa samaki unaongezeka, idara ya uvuvi imeona ipo haja ya kutafuta mbinu mbadala ya kuongeza matumbawe baharini kwa kuweka matumbawe bandia yatakayosaidia kuweka mazingira bora kwa viumbe mbalimbali vya baharini.
Tunachukua mipira ya gari au unaweza ukachukua hali kadhalika hata magari mabovu yale, mafriji mabovu unazamisha katika eneo la bwachi ile ambalo eneo lenye kina kidogo. Baada ya muda si mrefu samaki aina mbalimbali inakuwa wanavutika pale, inakuwa kama ni makazi yao. Sasa samaki kutoka sehemu mbalimbali wanakuja katika eneo lile, wanageuza kwamba ni makazi yao kutokana kwamba tayari wameshapata hifadhi ya kujificha katika matumbao yayo ambayo tumeweka.
Baadhi ya wananchi walioshiriki katika shughuli za uwekaji wa matumbawe hayo wanaelezea jinsi yatakavyosaidia katika shughuli zao za uhifadhi wa samaki kwenye maeneo hayo.
Na kuhifadhi mazingira ya bahari vizuri. Kwa hiyo na wavuvi tutapata mavuno kupitia rasilimali za bahari ambazo zilizo nzuri zaidi kuliko manake tukawa tunaharibu rasilimali za bahari, mazingira ya bahari.
Serikali hasa kupitia idara ya uvuvi kwamba wahamasishe, kwamba washahamasika, lakini mbinu tu wanatakiwa kwamba waongezee kwa kila wakati, kwa sababu mipango lazima iwe na nyenzo.
Maeneo yatakayonufaika na mpango huo ni hifadhi ya Minai, hifadhi ya Mimka, hifadhi ya Peka, hifadhi ya Tumka na hifadhi ya kisiwa cha Chumbe. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.